Mwaka tunakuwa na ligi maalum ambayo inavikusanya vilabu vyote vya jimbo letu la Micheweni, ambapo takriban vilabu 16 ndivyo ambavyo vinakuwa vinashindana katika viwanja vyetu vya jimbo la Micheweni. Kwa bahati, shughuli hiyo imekuwa ikisimamiwa na mwakilishi wa jimbo la Micheweni kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitunga mkono pamoja na mheshimiwa madiwani. Kwa mara hii wa mwaka huu ambao tunaenda nayo ligi yetu kama ni mwendelezo wa ahadi zetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunashukuru sana wenzetu wa NMB. NMB wanakuwa wanazungumza siku zote kwamba NMB iko karibu yako. Tukizungumza karibu yako ni maana ya kwamba huduma zote zinazotolewa na NMB zinapatikana kwa urahisi zaidi. Na kwa bahati mimi mwenzenu nimekuwa mteja wa NMB. Najua vizuri nikizungumzia NMB. Huduma asilimia za makato au unapojiunga na benki ya NMB inakufanya uwe na uhakika wa fursa ambazo unazitaka katika maisha yako kwenye upatikanaji wa huduma hizo zinazotolewa na NMB. Wenzetu NMB wamekuwa wakitoa mikopo ya kina mama kwenye vikundi mbalimbali, kuna huduma za watu binafsi na kuna promotion mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitoa. Sasa kwa nini wenzangu tumewaita NMB tuungane pamoja tuwalete jimbo la Micheweni? Mimi mwenzenu nimepata nafasi kuzungumza mara kadhaa na wenzetu wa NMB. Moja katika jambo ambalo nimeendelea kuwashawishi, tunataka tuweke kituo cha huduma katika jimbo letu la Micheweni NMB, na wamenikubalia kwamba watafanya hivyo, lakini moja wamenipa masharti. Sharti la kwanza, wanataka kuona wateja wengi wanaongezeka kupitia benki ya NMB, na mwisho wa siku tukisha kufanikisha hivyo, maana yake kabla ya kwenda kuweka ofisi yao, huduma nyingine zile promotion mbalimbali zitakuwa zinaendelea kupatikana. Na leo mtakuwa mashuhuda. Moja katika ahadi meneja wa benki NMB alioniahidi, tutaanza kuona kwamba tunakuunga mkono Mheshimiwa mwakilishi katika jimbo lako la Micheweni. Na leo huu ni ushuhuda. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mimi mwenzenu mmenipa kazi, naendelea kutafuta fursa ndani ya jimbo letu. Kwa hiyo fursa hii niwaombe sana tuitumieni vizuri. Naomba pamoja na kwamba leo tunafurahia fursa hizi ambazo tumezipata, lakini nawaombeni sana, hakuna benki ambayo inatoa huduma vizuri ndani ya Zanzibar yetu. Mimi natoa mfano mkubwa kupitia shirika la NMB. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba mimi kwenye Wizara ya Kilimo nimekuwa nimefaidika katika miradi ya kuhifadhi mazingira, na wanakuwa wanatoa ofa katika kuotesha miti mbalimbali mvua za masika zinapokuwa zimenyesha. Shuleni kuna vilabu wanakuwa wametoa ushindani, shule zilizoko Zanzibar na zilizoko kwa maana Unguja na Pemba zinakuwa zinashindana, kuna draw inashindaniwa ya uhifadhi wa mazingira. Niwaombe mwaka huu, kwa kuwa tumekuja kuweka jimbo la Micheweni ndani ya shule ya Micheweni iliyopo hapa, ambayo Dr. Mwinyi tunaona anavyoipendezesha hii, tuwe mstari wa mbele kupanda miti, lakini tuwe mstari wa mbele kujiunga na ofa za NMB. Kwa hiyo mwalimu mkuu na pamoja na wengine wote tunao nafasi, na uzuri wa benki ya NMB ni kwamba hata mtoto mdogo aliozaliwa leo unaweza kumfungulia akaunti na akaweza kupata huduma maisha yake yote mpaka kufa kwake. Nani kama NMB? Dr. Mwinyi oye! Lakini yote haya yameletwa makusudi na maelekezo ya viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ndani yake inatekelezeka sana. Niwaombe sana, tukiwa tunashuhudia haya, msije mkaona kwamba kwa nini jimbo la Micheweni tunakimbia sana kimaendeleo. Sisi tumekuwa na marafiki, tumekuwa tumeungana na watu wa NMB. Mimi ndio wanaonisaidia kupaa nafasi mbalimbali kutafuta ofa kwa mashirika mengine. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba huu ni mwanzo na mtakuja kuona siku ya fainali hapa.
Hapa siku hapa hatoshi kabisa. Kwa hiyo utakayepata nafasi timu ya jimbo la Micheweni leo ukiibuka mshindi, utakuja kuniambia sambamba na kujiunga kufungua akaunti yako, utakuja kuniambia kwenye NMB siku ya fainali hapa nini kitatokea. Ndugu viongozi, leo sisi kwa hotuba tuna jambo letu. Sasa ni waombe wana michezo, vilabu vyetu 16 muwe tayari kupokea vifaa vyenu. Timu ambazo zimeshafika, Mheshimiwa mkuu wa wilaya atakuja, ataanza kugawana vifaa. Tunachokifanya kwa mwaka huu, kila timu tutaipa seti moja ya jezi. Hatutaki kusikia kwamba hakuna timu ambayo iliyoshiriki haina jezi, tunaipatia jezi. Lakini baadaye tutatoa mpira mmoja ambao uko strong, mpira maalum ambao una nembo ya NMB, tutafurahi kwa pamoja kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba ndugu zangu, niwaombe na mengine tutayasema baadaye. Tuna waamuzi mwaka huu ndani ya vijana wetu ndani ya jimbo la Micheweni, nao tutakuwa na seti maalum na vinginevyo, mambo yote yamekamilika. Baada ya maelezo hayo, sasa kwa heshima na taadhima, naomba sasa, kwa kuwa leo sikuchukua nafasi ile nyingine, nimekuja kama mwenyekiti wa taasisi lakini pia na mwakilishi wa jimbo la Micheweni. Kwa hiyo nachotaka Micheweni oye! Micheweni oye! Maendeleo oye! Naomba sana na Micheweni tumuunge mkono Mama Samia, tuunge mkono Dr. Mwinyi, tuunge mkono Chama cha Mapinduzi na NMB watakimbia pamoja na sisi katika kuleta miradi mbalimbali ya maendeleo. Mambo ya Micheweni mtashuhudia wenyewe, bandari na mengine yote wanaotaka kukopa kwa ajili ya biashara, barabara huko utakokuwa imetandikwa, nendeni NMB mkakope, mlete mafedha yaweze kuleta tija katika jimbo letu. NMB oye!